السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. ويقول الله تعالى: كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
يقول: يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. فقد أخرج الإمامان الشيخان البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عدي بن حاتم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه. وفي لفظ: ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله يوم القيامة ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه تلقاء وجهه فلا يرى إلا النار، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. معشر المسلمين, ndugu zangu Waislamu, katika makamu hii kwa muda huu mfupi wa khutba yetu ya Aljumaa tutazitazama aya mbili katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika suratul Hashr aya 18 na aya 19. Pana mazingatio ndani yake, kuna mambo ya kuyazingatia. Tutashika baadhi yake, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik ya kuweza kuyabainisha yale ambayo tumeyakusudia katika khutba hii, na kadhalika tupate mazingatio kwenye maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Maula Jalla wa Ala yukhatibu al-mu'minin fayaqul: Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na itazame nafsi, kila nafsi itazame kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Walmuradu bilghad huna yaumul qiyama, makusudio ya neno ghad, kesho, katika aya hii, kesho iliyokusudiwa hapa ni siku ya Kiyama. Hakadha qala almufassirun, hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni wa tafsiri kama al-Imamu Abul Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Na kiyama kimeambiwa ghad, kesho, kwa sababu ya kukurubia kwake. Kwa hiyo itazame nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho, ma qaddamat lighad. Hapa ndipo mahali ambapo tutapaangalia sana katika hutuba yetu ya leo insha Allah. Muogopeni Allah, hakika Allah ni mjuzi wa yale mnayoyatenda. Kisha aya inayofuatia ikasema, wala msiwe mfano wa wale ambao wamempuuza wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah akawasahulisha nafsi zao, kwa sababu hao
Ndio mafasik.
msiwe mfano wa watu hao, watu ambao wamejisahaulisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawapa wao adhabu, akawalipa wao kwa kumsahau yeye. Na haya ni maangamivu, kwa sababu hao ni watu waliopata hasara. Turudi katika maneno yake subhanahu wa ta'ala, na itazame nafsi kile ambacho imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo mimi na wewe na yule na wengineo, hili jambo tutakiwa tuliingize katika fikra zetu na nyoyo zetu kila siku. Ukae ukitafakari, mimi nimeumbwa, nimeletwa hapa duniani, hivi sasa leo niko ninaishi, kesho mimi sipo, nimetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni jambo ambalo kila nafsi yaambiwa ilitazame. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa fursa kwa watu, akatuwekea wepesi wa mambo mengi katika huu ulimwengu, ili tukitangulize kile kinachotakiwa kutangulizwa kwa ajili ya kesho. Lakini utafika wakati fursa hiyo haipo, hutaipata tena fursa hiyo, kwa sababu kesho itakuwa kwako wewe imeisha na huna nafasi ya kuitangulizia chochote. Utabaki utakuwa ni miongoni mwa wenye kula hasara na wanaojuta. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili ameelezea katika suratul Fajr, kadhalika katika suratul Zumar, pale aliposema katika suratul Zumar, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu wa antum la tash'urun. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akafika kusema, au taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambi Allah wa in kuntu lamina as-sakhirin, au taqula law anna Allah hadani lakuntu min al-muttaqin, au taqula law anna li karra, au taqula law anna li karratan fa akuna min al-muhsinin, bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta min al-kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anawasemesha wanadamu, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie enyi waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao kwa kumuasi Allah, kwa kumshirikisha Allah, kwa kuzembea katika ibada, katika kuzembea katika yale yaliyoamrishwa, waambie waja wangu hawa, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hufuta, husamehe madhambi yote.
Nyenyekeeni kwa Allah, rudini kwake na mnyenyekee kwake kabla haijawajieni nyinyi adhabu na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Kadhalika kabla haujafika wakati wa nafsi kusema masikitiko ni yangu mimi, ya hasrata, masikitiko ni yangu mimi, ala ma farattu fi jambi llah, kwa vile nilivyozembea upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu lamina as-sakhirin, na hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kufanya mzaha. Wa in kuntu lamina as-sakhirin, na hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kufanya mzaha. Na kabla haijafikia nafsi kusema lau Allah angeniongoza mimi, basi mimi ningekuwa ni katika wenye kumcha yeye. Na kabla haijafikia nafsi kusema lau ningepata mimi fursa ya pili ya kurudi duniani, basi mimi ningekuwa ni katika wenye kutenda mema. Allah anasema bala, hapana, sio hivyo. Qad jaatka ayati fakadhabta biha wa kunta minal kafirin. Fursa ulipewa wakati uliokuwa nao, ulilinganiwa, ulikumbushwa, lakini nafsi yako ukaitia katika upumbavu, ukaitia katika mughafala, ukajisahaulisha, ukajiona unao uwezo kwa sababu una afya njema, kwa sababu una mali, kwa sababu una cheo, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una watu, kwa sababu kadha wa kadha wa kadha, ukajisahaulisha wewe, ukasahau ghad, ukasahau kwamba wewe watakiwa utazame umetanguliza nini kwa ajili ya kesho yako. Fursa ulikuwa nayo. Sasa katika suratul Fajr Allah anasema kalla, hapana, sivyo hivyo. Kuna mambo ameyazungumza huko nyuma, kisha akasema idha dukkatil ardu dakkan dakka, pindi ardhi itakapopondwa pondwa, hii ardhi itavurugwa vurugwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako siku ya kiyama na malaika, hali ya kuwa malaika ni wenye kupanga safu baada ya safu. Wajia yaumaidhin bijahannam, siku hiyo jahannam italetwa. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu atakumbuka, lakini kutamsaidia nini kukumbuka kwake? Mimi niliambiwa hili kwamba kuna hili, kutakusaidia nini? Wa anna lahu dhikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, mwanadamu pale atasema natamani ningelitangulizia mema uhai wangu, ningetanguliza kutenda wema katika uhai wangu. Utafika wakati mwanadamu atakumbuka kitu hiki. Ndio pale tuambiwa ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Itazame nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Na katika hadithi niliyoisoma ambayo wameitaja mashekhe wawili, al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, hadithi ya Ibn Hatim radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu yawm al-qiyamah, hakuna yeyote katika nyinyi, kila mmoja katika nyinyi wanadamu, maadamu uliingia hapa duniani, ukiingia ni lazima utoke na utarejeshwa tena na utakutana na aliyekuumba. Hakuna yeyote isipokuwa atamsemesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna baina yake mwanadamu na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala mkalimani, kwamba wewe waulizwa, Mola wako asema hivi, waulizwa kadha kadha, hajibu, alafu ujibu, alafu mtafsirie. La, wewe na Mola wako Allah anakusemesha. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzur aymana minhu fala yara illa ma qaddam وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه تلقاء وجهه فلا يرى إلا النار. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema huyu mtu atatazama kuliani hata yaona ila yale aliyoyatanguliza, atatazama kushotoni hataona ila yale aliyoyatanguliza, amali njema amali mbovu, ataziona yeye mwenyewe live kwamba haya ndiyo niliyofanya na haya ndiyo niliyofanya. Atatazama mbele yake hataona kitu chochote isipokuwa moto uko mbele yake. Jahannam ndio ile pale, ndio ile wajia yaumaidhin bi jahannam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia basi muogopeni Allah, japokuwa kwa kujitolea nusu ya tende. Huna basi nusu. Fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni, jikingeni na moto japokuwa kwa kutoa nusu ya tende. Pana maana pana kabisa hapa, lakini turudi kwamba nini umeitangulizia nafsi yako kwa ajili ya kesho? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Itazame nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho yake. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Wallahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, mtu kujifanyia tathmini katika maisha yake yawe ya dunia au ya akhira ni alama ya ukomavu wa akili, ni alama ya kheri. Kwa mwanadamu anapata muda kila mara akaangalia nini alichokifanya kwa kila siku, akaangalia kazi zake, amefanya nini, kama ni biashara, biashara yake imekwendaje, mahesabu na hiki, mapungufu yako wapi, faida iko wapi, hasara, vitu kama hivyo. Ni alama ya kuwa huyu mtu ni muwafaka katika jambo lake. Wengi wetu tumekuwa tutazama zaidi katika upande huu mmoja wa hapa tulipo duniani. Tuko mabingwa sana katika upande wa utawala na mipango, mikakati. Tunajua kuyasimamia mambo yetu vizuri kabisa. Ofisi zetu na makampuni yetu na shughuli zetu tunazifanya kwa weledi sana. Tukakaa tukajitathmini kila siku, kila wiki, kila mwezi, bali kila mwaka. Isitoshe twawaita watu wa kutukagua sisi mambo yetu, wataalamu wa mambo mbalimbali waje watukague, watukosoe, washauri, watuangalie tunakwenda vipi, tuko sawa, tuko katika njia sahihi, au tunakoelekea tunaelekea kwenye hasara na kuharibikiwa. Wengi wetu tunaishi katika mfumo huu. Kuna wale ambao hawajali, mimi sizungumzii watu hao sana, lakini nazungumzia kuna watu wanajitambua wanaishi hivyo. Suali, je, una mkakati kama huo katika jambo la akhira yako? Wajichambua ukajitazama nje yako na ndani yako, ulikotoka na ulipo hivi sasa, na una mpango gani huko mbeleni kama ipo mbele yako? Kama waamini wewe utakutana na Mola wako siku ya Kiyama, na hakuna mtu wa kutafsiri baina yenu na kutoa tarjama, ni wewe na Mola wako utaulizwa, una mpango gani katika kisimamo hiki? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivyo hawa hawayakini kwamba watafufuliwa. Sasa una mpango gani? Sasa jambo la msingi ambalo nataka kulikumbusha sasa hivi, sisi tumewekwa duniani ni maisha katika sehemu ya maisha yetu, na dunia ndiyo shamba la akhira. Upande duniani ukavune akhira. Hatutakiwi kuipuuza moja kwa moja dunia yetu, lakini dunia sio lengo. Lengo ni akhira. Haya tunayoyafanya yawe malengo yake ni kuitumikia akhira, yasiwe sasa ni mambo ya kukuharibia akhira yako. Kwa hiyo jambo lolote, nasaha yangu sasa, jambo lolote ambalo waona kwamba hili litaharibu akhira yako, Kaa nalo mbali, hata kama lina raha na maslahi kiasi gani. Waona jambo hili litaniharibia akhira yangu, Mola wangu hayuko radhi na hili, kaa mbali nalo. Usilitafutie tafutie namna ukalipamba liwe laonekana zuri na hali ya kuwa ni baya. Jiepushe na kile ambalo litakuharibia akhira yako, na likimbilie kile ambalo litaimarisha akhira yako, itaimarisha mafungamano baina yako wewe na Mola wako. Na miongoni mwa mambo makubwa kabisa ambayo Muislamu atakiwa ayawekee mkakati katika maisha yake ya kila siku ni hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkakati wako wa kuimarisha dini na kuipigania dini. Kila mmoja katika sisi ana nafasi ya kuimarisha hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe, duat, walinganizi mbalimbali, waalimu wa madrasa, wanafunzi wanaosoma katika vyuo, mna nafasi kubwa sana ya kuipigania hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ukawa mtaji wenu wa kuwekeza akhira. Angalia umeitumikia dini kwa kiasi gani. Na miongoni mwa mambo muhimu kabisa kuitumikia dini ni hii ilmu ash-shar'i, elimu ya dini ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwe na mkakati nayo. Wazazi, walezi wana nafasi kubwa sana katika kulitumikia hili. Vijana, wazee, wanaume, wanawake wana nafasi kubwa sana ya kuwekeza katika upande huu. Matajiri na maskini, watu wote kwa ujumla ambao wamekubali kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kuamini kwamba iko siku ya mwisho, wana nafasi kubwa sana ya kuijenga hii dini na kuipeleka mbele. Na wakifanya hivyo watakuwa wamewekeza katika akhira yao. Sasa tuwekeze katika akhira. Katika njia muhimu kabisa nataka kuizungumza ni kuitumikia elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hatulipi nafasi jambo hili. Nitamalizia hotuba yangu katika upande huu. Jambo hili tumekuwa ni wazembe mno katika kulipigania. Utaona wazazi wana malengo makubwa kabisa na watoto wao katika kuimarisha elimu zao za dunia. Ni jambo zuri linalofaa, bali ni jambo wakati mwingine wanawazuoni wanasema kuisoma hii elimu ya dunia yetu, watu wakawa madaktari, mainjinia, ni fardhu kifaya, kwa maana ni faradhi ya kutoshelezana. Lazima wawepo madaktari, lazima wawepo mainjinia, lazima wawepo kadha, lazima wawepo katika jamii yetu, lazima watu hawa wawepo, na hawawezi kuwepo kama hawakusoma. Bali wakati mwingine inakuwa ni fardhu ain. Lakini je, kuwatengeneza watakaopanda juu ya mimbari hii siku ya Ijumaa ni jambo gani hilo? Ni wajibu au sio wajibu? Wale watakaosimama katika maharibi za misikiti kila siku swala tano watuswalishe kwa usahihi, hakuna uwajibu wa kufanya hivyo. Wale watakaokisomesha kitabu cha Allah kutoka mwanzo, min sighari ilmi ila kibarihi, kuwasomesha watoto wa Kiislamu na watu wazima, wanawake na wanaume, hakuna uwajibu wa kufanya hivyo. Sasa sisi twawekeza sana kwenye dunia yetu, akhira yetu tumeisahau, hatuna mikakati nayo. Sisemi kwamba hatutoi pesa, maana hata mimi nalipa walimu, natoa mchango mimi, natoa mchango msikitini. Hilo pesa si kila kitu. Nani kukwambia pesa kila kitu? Una mikakati gani? Mipango ipi? Mbona kule una mipango na mikakati? Leo madarisi za Kiislamu zimekuwa ni dhaifu, walimu wa Kiislamu wa madarisi wamekuwa wanyonge, wanafunzi katika vyuo vya elimu wamekuwa ni madhalili, wanataabika, misikiti haina uangalizi. Je, hakuhitaji mipango? Hakuhitaji kutia juhudi hapo? Hiyo mipango mwaipeleka wapi? Si mmesoma nyinyi, mwaijua dunia vizuri, mweza kupeleka mambo vizuri. Kwa nini hamlipangilii jambo la dini? Kila mmoja katika sisi anayo nafasi ya kufanya hivyo, lakini kuna watu wao hawako tayari kwa hilo, kwa sababu hataki kuwa kimbelembele katika jambo la dini, ataonekana mshamba mshamba hivi, darueshi darueshi. Sasa wewe ukiona kwamba dini ni tatizo kwako, Una mambo yako katika dini uliyochagua, kaa pembeni. Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka watu ambao wataitumikia hii dini na wala wewe hutahitajika. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mkigeuka nyinyi kwa sababu ya kiburi cha nguvu zako, pesa zako, ukubwa wako, ukaamua upuuze jambo la dini, Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta watu ambao wataipigania hii dini. Yastabdil qauman ghayrakum, atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu nyinyi, mabahili, wenye vibri, wachoyo, mahasidi. Hawatakuwa kama nyinyi, watakuwa ni watu safi. Hivyo hivyo mashehe, kama wewe waona kwamba watakutumikia hii dini, ili dini ikutumikie kwa maslahi yako, upate dunia, uko kwenye dini, umevaa vazi la dini na joho la dini, lakini una target zako na malengo yako wewe, ili dini ikutumikie, hutafanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha, ataleta watu wengine madhubuti zaidi kuliko nyinyi, na hawatakuwa mfano wenu. Sasa tutakayoyafanya sisi ni kwa ajili ya ile ghadi yetu, kesho yetu, kwa maslahi ya nafsi zetu, si kwa maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hatadhurika chochote na ujeuri wako, kiburi chako, mali yako, mipango yako, makiri zako. Allah hadhuriki wala dini haitadhurika, utadhurika wewe. Kwa hiyo tengeneza akhira yako. Jambo lolote ambalo waona hili litaimarisha akhira yangu, basi liendee na liwekee jambo la dini mikakati. Kaa na wenzako, pangeni, angalieni kupeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele kwa weledi kabisa, kwa elimu na busara na hikma. Hizi ndio nasaha zangu ambazo nitanguliza kutokana na aya hizi ambazo nimezisoma. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum.
Ulaika humul fasiqun,
Enyi ambao mmeamini, muogopeni Allah na itazame kila nafsi kile ambacho imetanguliza kwa ajili ya kesho, na muogopeni Allah. Allah ni mwenye habari kwa mnayoyatenda, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah na Allah akawasahulisha wao nafsi zao.
hao ndio mafasiki.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kfina bihalalika an haramika waghnina bifadlika amman siwak. Allahumma man arada bina su'an فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.